Hospitali ya Rufaa Kanda ya Bugando iliyoko jijini Mwanza inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa miundombinu ya jengo la mama na mtoto, vifaa tiba na wataalamu wa kuwahudumia watoto njiti wanaozaliwa kabla ya mwezi mmoja. Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Rufaa Kanda Bugando, Daktari Fabian Masaga, amebainisha hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya watoto njiti duniani ambayo yamefanyika kimkoa katika viwanja vya hospitali hiyo na kueleza mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo.
Tunaenda kupata ufumbuzi wa tatizo hili, eneo ambalo tutatenga maalum kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto, jengo ambalo litakuwa na nafasi ya kutosha kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto hawa wachanga.
Aidha, Daktari Masaga amesema katika kipindi cha mwaka mmoja wameweza kuwahudumia watoto njiti 300 katika hospitali hiyo ambayo wamezaliwa kabla ya muda wao. Katika maadhimisho hayo ya siku ya watoto njiti duniani, baadhi ya wazazi wa jiji la Mwanza wenye watoto waliozaliwa chini ya umri wa mimba kukamilika wameiomba serikali kuendelea kuimarisha huduma za afya hususan maendeleo ya vijijini ili kupunguza ongezeko la watoto wanaokufa kutokana na kukosa huduma hizo kwa wakati.
Niseme tu kwamba hospitali ya Bugando kwa mwaka mzima inaona watoto zaidi ya 5,000, lakini kati ya hao 5,000 asilimia 60 ni watoto wachanga, ni wale ambao wamezaliwa wana chini ya mwezi mmoja, na kati ya hao baadhi yao wanakuwa na hizi changamoto za watoto njiti.
Awali, mkuu wa idara ya watoto katika hospitali hiyo, Daktari Neema Kayange, amesema hospitali inakabiliwa na upungufu wa miundombinu ya kutolea huduma ikiwemo vitanda, hali inayosababisha kuzorota kwa huduma, huku daktari bingwa bobezi wa watoto wachanga Neema Chami akieleza namna wanavyotoa huduma. Maadhimisho ya mwaka huu umebeba kauli mbiu isemayo ukaribu wa wazazi ni tiba yenye nguvu.